Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu ya pili ya taarifa za KTN leo kwenye KTN News na mie wako Lofty Matambo. Na kama wasemavyo Waswahili kwamba cha kichwa ni kitamu, cha mkia ni kitamu pia, kumaanisha tumeanza pema tumaliza pema na makala maalum yaliyoandaliwa na mwenzangu Duncan Khaemba, madhila ya uaminifu kutoka eneo la Tharaka Nithi. Na kuacha makinika, maanake utajifunza mengi kabisa. Endelea kutazama KTN News. Kwa heri.
Barabara hii yenye vumbi na msafara wa mbuzi hawa bila shaka ni dhihirisho tosha ya hali halisi katika sehemu hii. Ni himaya ya mazingira magumu. Hili ni eneo bunge la Tharaka, mojawapo ya maeneo bunge matatu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Kwa miaka na mikaka, muundo msingi wa barabara umekuwa kizingiti kikuu hapa Tharaka. Maeneo yaliyoathirika mno yakiwa Marimanti, Kiamorokima na Kadhangasheni. Kwa mfano, kwenye eneo la Kaarwa hadi Gatunga hamna daraja au kivukio cha kuwaunganisha wakazi wa hapa na soko la Kaarwa. Kero la kwanza kwa wenyeji.
Hapa tuko Ngunju na Malagwa pande ingine Kamwadho. Sinda yetu hapa ni barabara, hakuna barabara. Tumetaabika kwanza, sisi hatutumii mambo ya pikipiki ama gari, tunatumia hii punda, sababu huwezi tumia gari ama pikipiki, huwezi vuka hiyo barabara sababu njia ni mbaya.
Kwanza nikwambie, wakati maji inakuwa, watu wakiwa pande hii ya kanti hiyo wanalala huko na wale wengine wako pande hii nao wanalala huko, ama uongoje mpaka mto ufanye nini, ufungue maji. They have to wait for water to go down.
You are a retired teacher.
Yes sir.
Challenge to school going children or pupils ilikuwaje na more teachers when such a rainy season iko na hiyo season inakwanga between what month and what month?
Wacha nikuambie, kama wakati huu kumekuwa na mvua nyingi, watoto wengi hawakuwa wanaenda shule kwa sababu mvua kwa wingi ilikuwa inanyesha usiku na tena inaamkia asubuhi, na wakati huo kulikuwa kunafanyika hivyo, hakuna mtoto angefika. Kwanza hakuna mashule iko karibu hapa, wanavuka hapa wanachukua hiyo barabara, shule iko karibu hapa, lakini kwa sababu ya hii mto hawa watoto wanaona gumu sana kufika shule. Wazazi wanataabika, wengine wanakuja kuwaleta hapa ili wawabebe wawavukishe, na maji ikiwa mingi sana wanakaa hiyo siku bila kwenda shule. Inakuwa ni big challenge.
Ni kilio ambacho kimewalazimu wakazi wa hapa kuamua kujitafutia suluhu kwa kuchimba mkondo kwenye kingo ili kuwawezesha kuvuka sehemu hii na pia kuvukisha mizigo yao bila matatizo. Mara ya mwisho kwa barabara ya hapo kukarabatiwa ilikuwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013.
Kwa barabara tunatoa vijana na wazee wetu walime, alafu wakilima hiyo siku, hata watu ukimpea chakula inakuwa ni kama unampembelezea sababu anakuwa amechoka. Halafu kitu ingine tunaambiwa tuchote maji kama sisi wanawake, tunachota maji tukiwamwagia ndo ikue soft ya kuchimba. After kuchimba ndo wanasema kesho tena wataamkia watengeneze kwenye kumekua hakujaenda flat kote. Hiyo ndio changamoto. Kitu ingine kuna kuwa na problem haswa mvua ikinyesha kubwa, watoto hawaendi shule. Sababu kitu ya kwanza kutakuwa na mafuriko ya maji. Hii mto inakuanga imejaa hadi huko mpaka upanda mpaka hapo kwa hiyo fence. Watoto asubuhi akiamkia labda tuwalete tuwavukishe, na ikiwa in case ukute ni mingi ushindwe kumvukisha, haezi enda shule hiyo siku. Inabidi sasa kama hata ni mtihani ulikuwa unafanywa yeye apitie.
Mambo ya kulima pande hii haiyashughulikiwa hata na MCA. Hii ilikuwa imefanyika miaka ya kansala, ndiye alilima kafikia hapa, na huyo kansala alipoenda alishindwa, hakuingia kuwa MCA. Wakati alishindwa, Sasa hiyo inaonekana ni kama ilikuwa project yake. Hakuna MCA amewahi kufikiria mambo ya hiyo barabara, na alifikia mpaka hapa kwa mto, kwa sababu boundary yake ilikuwa hapa.
Shida yetu hatujui kama tunawekwa kwa mfukoni, sijui kama ni wale wako juu ama ni wale wako chini. Wakituitisha kura tunawapigia wote, lakini hakuna kitu, hakuna maendeleo tunafanyiwa.
The biggest challenge with the lower part of our county is very many rivers, but most of them are seasonal. When I say challenge and I mention rivers, somebody may wonder that should be an advantage. I'm talking about in forms of infrastructure, because most roads need bridges. One, if you go there during the dry season, you may not see the need to have the bridges because the rivers are dry. But the 3 months or 4 when we normally have the rainy season, it is normally another world altogether. You should actually come here during the rainy season so that you can appreciate it's just a totally different world. And with that in mind, the monies that are required to make the bridges, because they are not very short span bridges, they are long span bridges because of the size of the valleys and the rivers during the rainy season. They require a lot of funds to do those kind of infrastructure. However, we have said as a government, we will take a project on a priority basis, and we are committed to finish one project before we move to another one. Instead of starting so many of them and giving people hope, and then they take 20 years, 30 years to complete. It is better to have a complete bridge, one of them in a place where 6 are required, rather than have 6 ongoing for 10 years. And if you look at the connections between various sub-counties in the lower region, the boundaries are normally rivers. So you can find a sub-county or a location or a ward that is completely cut off from the other one because the boundary is the river and there's no connecting bridge. And that is usually a very big challenge.
Baadhi ya barabara zinajengwa angalau kurahisisha namna ya uchukuzi, ingawa ujenzi huo unatekelezwa kwa njia aste aste ili kurahisishia wenyeji mambo.
We have decided instead of putting a lot of money on roads through contractors, as a county we have bought equipments that can enable us to go on maintaining the roads. Then the money that we'd have used to do now the projects through contractors, we use the same contractors now to do bridges, the infrastructures, so that the roads we maintain can now be connected, can be able to connect it through bridges. It's a challenge, one that we are aware that we need a lot of money, which we do not have, but we must face it, and we must ensure that the lower parts of Tharaka Nithi and even those that are connecting us to the other counties, they should be having seamless connectivity in terms of infrastructure.
Himaya ya Kusini, kijiji cha Kamanyaki, wadi ya Chiakariga, kuna mto huu wa Tana ambao ni afueni kwa wenyeji na wakati huo huo ni majuto pia. Kadhalika hapa hamna daraja ya kuwawezesha kuvuka ng'ambo ya pili, na katika kaunti nzima daraja la pekee linapatikana eneo la Ushweni linalounganisha Tharaka Nithi na Kitui. Ukosefu ambao sasa unawabidi wakazi wa sehemu hii kutumia mashua kuvuka mto Tana ulio na idadi kubwa ya mamba ambao ni hatari kwa usalama wao kwa vyovyote vile. Kila mmoja analipa shilingi 50 kama nauli ya kuvuka.
Hii kazi tunafanya hapa ya kuvukisha watu, hakuna mtu anaweza kuvukisha mtu hapa kuwa na driving. Si ni kweli? Hii kazi ni nzuri sana kuendesha na hakuna mtu anaweza ebukiza mtu hapa bila barua. Sababu hata yule mtu ambaye anaendeshanga gari anakuanga na barua. Wengine wanawekanga license zao wapi? Hapa. Hata sisi tunaomba serikali tusaidie, tupatie barua license ili tuko tunachukua hata loan.
Sababu nikiweka hiyo barua yangu si nitachukua loan. Kama serikali inaweza tusikie nduma, sababu sisi hatukuenda shule. Shule yetu tu ni hapa. Ile polytechnic tunasemanga yetu ni hapa. Sasa yule ako polytechnic.
So.
Kwa hivyo hatuwezi kuambia serikali kuja na barua tupatie. Serikali kuja hapa iangalie kazi tunafanya ili tupatie barua. Sababu hii polytechnic yetu hata kwa serikali ijulikani.
Changamoto hata kubwa zaidi ni hatari wanayokumbana nayo wanapofika kwenye kingo za mto huu, kuwapa mifugo wao maji na pia wao kuteka maji ya matumizi ya nyumbani. Hata hivyo, mifugo wenyewe wanajua hatari inayowakabili, hivyo basi wanakunywa maji kwa umakini sana, kwani sekunde yoyote wanaweza geuka kitoweo.
Sisi tunasumbuka ni mamba, kila kitu tunasumbuka, hata hii kiboko.
Sababu naona wanaume wanachota maji kwa wingi kuliko wanawake. Wanaume ndio waangalifu sana, kwa sababu wakati tunataka maji tukipika kwa mto tunaangalia pande pande, tukarusha mawe kwanza, maana hiyo mambo inakaa huko ni hatari sana. Kwa hiyo tunakaa lido kila wakati tunachota maji, maana ukilala kwa darasa inakumamia na kuweka kwa maji, au huwezi kuoneka kuangaliwa tena.
Kwa mfano, mwaka uliopita kuna kijana wetu alipoteza maisha kupitia mamba, na kuna mwingine aliponea chupuchupu anaitwa Devendra Magiri, na kuna wengine wanakuliwa mpaka wanaisha kabisa, kama mwingine anaitwa Mzee Njagi.
Water, water everywhere along the river Tana, but not even a drop to drink because, of course, you have to weigh between losing your life to a crocodile and traveling not long distances to fetch water from maybe a borehole. That has been one of the biggest problems in our communities that neighbor Tana River, both on the side of Kitui and Tharaka Nithi. We are committed to give infrastructure to that particular zone. Really, it's a zone without proper roads, without electricity, without mobile network, and without water, which makes delivery very, very difficult. This next 4 or so years, we have plans and programs to ensure that all those things are sorted out.
Kwa mjibu wa gavana, miinuko na mabonde katika eneo hili inatatiza mipango ya suluhu mwafaka kwa tatizo hili.
But the biggest problem with the water, if you look at that region, it is also mountainous. So that even extracting water and having it flow by gravity is a big challenge because of the mountains and the valleys. So that if you serve one village in the valley, then the other one on the other opposite side is a problem. So we have a total solution to the whole problem in partnership with the donors like Red Cross, where we are putting some money, and Red Cross is also coming in with some money and technology to be able to have river extraction and put storage tank up at the hills, and then we let the water flow by gravity. But this water cannot go up unless we have a pumping system. And of course, in the absence of electricity and the cost, we are resorting to solar technology, where we will have solar-powered pumps that will take water up to the mountain and then let it flow by gravity. If you notice along the river at the moment, we have some few points that we have done as a pilot as a county, where we are having river extraction and we have water, we have panels and high-risk tanks. Then we serve several kiosks in the radius about 6 kilometers.
Wenyewe husema maji ni uhai, lakini kwa wakazi wa eneo la Kamanyaki, wadi ya Chakariga, eneo bunge la Tharaka, maji haya nyuma yangu yaweza kuwa uhai na vile vile mauti, kwani unapofika hapa kuteka maji wakati wowote huende ikawa ndio safari yako ya mwisho maishani. Mamba anaweza kukuvamia wakati wowote. Kama namna moja ya kupata suluhisho, Ujenzi wa tanki maalum umeanza kutekelezwa katika sehemu za Kiamorokima, Kaanwa na Ushweni ili kutoa maji kwenye mto Tana na pia visima kwa kutumia kawi ya jua. Maji ambayo yanasukumwa hadi kwenye tanki zenye rangi ya samawati zilizowekwa katika maeneo kadhaa ambako sasa wakazi wanaweza kuteka maji bila wasiwasi wa kushambuliwa na mamba.
We want to see whether that water will be able to survive throughout the year, so that we are sure that the water levels are not affected by the dry season. And then we roll out some more. Because if we decide to give our residents just one water project that serves all, it is, unless we have those big grand falls, I mean grand falls, it is a bit ambitious to think that we can have a solution that is one size fits all. It's a bit difficult. That is why you'll find one area is a borehole, another area is river extraction, another area is rock catchment.
Hizi tanki zimejengwa juzi haziwezi saidia. Juu sahii kwa mfano sasa, kwa mfano hapa tuko ni just 100 meters mahali imewekwa na mto Tana ikiwa hapa, na hakuna mtu anaweza sota kwa tangi hapo. Wengine wanahitajika kushota haraka juu pale tanki zimewekwa kutakuwa na msongamano, na hapo kiingia kwa mto direct, hata kama ni watu 10 wanatosha maji.
Japo kuwa ni afueni kwa sasa, kuna wale ambao wanashikilia msimamo kwamba mambo bado, changamoto zingalipo.
Jua shida inakuwa hivi, mbuzi wanakuliwa na mamba, watu wanakuliwa na mamba. Sasa hii maji tumewekewa ni kidogo na tena katanki ni kidogo. Msongamano ni ya kutoka asubuhi mpaka jioni. Kuliza mbuzi utaliza, mtoto atakula, ataenda shule, sasa ataenda lini?
Because it's a question of just doing a well-sheltered trench, which is waterproof, which can be able to water the cattle. If you look at one of the boreholes that we've made in a place called Karani, in one of the places you cross the river, we have the kiosk, and then beside it we have a very well done unit for watering the plants. And you find animals there all the time, so that way we are able to have people fetch water, and at the same time they'll have their animals watered.
Kinaya kwa yote haya ni kwamba kuna takriban mito 10, mingine ikiwa na maporomoko ya maji kama vile mito Nithi, Mara, Ruguti na Gushi, na ambayo hufurika msimu wa masika. Zaidi ya hayo, yapo maporomoko ya maji maeneo ya Kibuka au Grand Falls na pia eneo la Ikwa. Iweje maji katika vyanzo hivi hayajaweza kuvunwa kwa matumizi ya nyumbani? Ili kuokoa wakazi dhidi ya hatari ya kuvamiwa na mamba wanapokwenda kuteka maji kingo za Tana, au hata maji haya kutumika kwa shughuli ya kunyunyiza mashamba maji ili kuimarisha uzalishaji wa vyakula.
The biggest challenge has been the water levels normally in the very dry season. You see, right now we're just 2 months away from the end of the rains. By the time we get to the third month, most of those rivers you're calling permanent will have reduced so much. You'll just have a few places which have got a resemblance of what used to be a river. And the biggest problem has been you spend so much money to build intakes, only to realize later during the dry season that intake is normally in space, not underwater.
Kutoka kingo za mto Tana tunafululiza hadi pande za magharibi kwenye soko hili la Kadhangasheni kwenye mpaka wa Tharaka Nithi na kaunti ya Kitui. Ni majira ya alasiri siku ya Jumanne ambayo ndio siku ya soko, na basi hapa kuna pilka pilka kochokocho. Hili ndo soko kongwe zaidi hapa Tharaka Nithi lililoanzishwa miaka 1940 linalotumiwa na wakazi wote wa Tharaka Nithi na Kitui. Soko hili halina taasisi yeyote ya kuweka pesa na benki ya Transnation ndiyo benki pekee inayotoa huduma sogevu za benki kwa kutumia gari, yani mobile banking, siku ya soko pekee ikiwa ni Jumanne.
Soko lenyewe pia halina kawi ya umeme licha ya kuwa umbali wa karibu kilomita 20 pekee kutoka eneo lenye umeme upande wa Kitui, ilhali upande wa Tharaka Nithi eneo lenye umeme ikiwa soko la Manyanga kilomita 30 pekee, lakini hamna umeme soko la Kathangasheni. Aste aste jua linaanza kutua upande wa magharibi, ishara kwamba tuanze kufunganya safari yetu kurejea maskani yetu kupitia maeneo ya Marimanti, na inapogonga saa 12 magharibi tunafika mji mwingine kwa jina Rungu. Wakazi wa hapa wanalenga macho yao kwenye mwangaza wa mwisho, yani last light, wanapoendelea na shughuli zao. Mji wa Rungu unakabiliwa na tatizo sawa na miji ya Kathangasheni na Shauri. Hapa pia hamna umeme, huku soko lenyewe likiwa kilomita 3 tu kutoka mpaka wa jimbo la Meru lililo na umeme maradufu. Patrick Muturi anafanya biashara ya kuuza nyama, bidhaa ambayo kwa kawaida huharibika haraka, na anasema kwa mara nyingi anapata hasara kubwa iwapo nyama haitanunuliwa kwa haraka.
Kwa hivyo
Unaweza kama siku 3.
unaiweka aje kwa siku 3 ndio iende? Manake hatuna stima, mna preserve aje, mnafanya aje ndio isiharibike? Manake hamna fridge.
Tunaweka tu tukiwa tunaipanga hapo. Hakuna mahali tunaweka mahali pazuri.
Sasa mkiweka hivyo ikifikia siku 3 kama haijaisha, mnafanya aje?
Si inaoza, inaoza.
Manake si itaoza.
Wakati mwingine tunaenda kukula tu. Hakuna, kwa sababu hakuna la kufanya.
Si unaona wamama tunapendanga sana kurembeshwa vishwa. Sasa tunasumbuka hata kwa hivyo sababu hakuna stima. Sasa tunasumbuka sana.
Baada ya saa 12:30 kufika, giza linabisha hodi na kugubika soko lenyewe, ikiwa na ishara ya wasaa wa kufunga kazi umewadia kwa wengi. Kwa mbali tunamuona mama huyu akifanya halahala. Yeye pia anafunga biashara yake na anategemea mwangaza kutoka kwenye rununu yake kumulikia gizani anapopambana kutafuta tafuta hapa na pale kabla ya hatimaye aondoke kuelekea zake manyumbani, safari atakayoikwenda gizani.
Na hapa tuna taabu sana kwa kuibiwa usiku, ikipika saa 12 tukifunga tukienda manyumbani, basi waizi wanaingia. Siku hizi juzi nyumba mbili ilikuwa inafunjiwa na kutolewa vitu. Nyumba moja ilikuwa ya Mzee Njabeti na hii ingine ya Muru, mchinjaji wa mbuzi. Hapa hiyo ndio taabu tunaye sana.
Today in this era, there is no way we can have our people being enveloped by darkness at the close of their businesses all the years of their lives.
Kwa wale wanaopenda kuendelea na biashara, inabidi wafanye mikakati ya kuweka mwangaza, na hapa ni kila mmoja na bidii au mbinu yake. Kuna wale wanaotumia kawi ya jua na wengine wanatumia taa za kawaida za mafuta ambazo mwangaza wake haufiki mbali sana. Yadaiwa matatizo ya soko hili ni zao la vita vya ubabe wa kisiasa na vita vya kimbari ikipatikana kwenye mpaka wa Tharaka na Meru.
Hapa sisi anasema ati tuwe Meru South, na sisi watu wa Rungu hatutakubali kuwa watu wa Rungu, kwa maana wakati ile tulikuwa Meru hatukuwa tunapata kitu. Kitu ikija hapo wanachukua. Hapa Tharaka tunaitwa Mungiki, na sisi hatutakubali kwenda huko tena.
Wakati serikali ama viongozi wetu walipanga mpango ili tupanyiwe stima hapa, kuna wale wa area ya juu wanaingisha ndani area ya kaunti ya Meru, wanaleta propaganda kidogo, mambo na jua ikasimama, wakaona hawataweka. Hiyo ndio sababu la kwanza. Sasa wakati kwa huu viongozi ndio tunaanza kuona dalili sasa katika hii area yetu ya market.
Fauka ya hayo, kwa wakazi wa soko hili la Rungu kuna dalili za matumaini. Milingoti ya kusambaza nguvu za umeme imeanza kutundikwa, hii ikiwa ni ishara ya kufikia kikomo kwa masaibu yao ya kilio gizani.
Wakija hapa kuomba kura anatuambia tutapatia. Hata hapa juzi si Ngaba alikuja hapa akatuambia atatupatia stima, lakini tunaona anaanja.
Tuna hakika atatufanyia zamana siko bikingi.
Feel the darkness. But I promised them when I was campaigning, and even now, that this year they will not enjoy their Christmas in darkness. Come Christmas, they will see each other in the lights at night.
Ukweli usopingika ni kwamba masaibu yanazonga himaya inayozungukwa na maeneo yaliyostawi na yanayozidi kustawi. Himaya au ngome inayotambuliwa sana msimu wa kupiga kura, yani stronghold. Lakini kwa mukhtasari, eneo la Tharaka linatoa taswira ya maadhila ya uaminifu. Wenyeji wana taswira kamili.
I will say it's never enough. Even when you're given, sometimes it's not enough. You sometimes maybe look at the problems you have vis-a-vis the ones that have been resolved. But at least there are those acceptable levels where we say we cannot have a county where maybe there are constituencies that have got zero tarmac. We cannot have a county where people are still fetching water in the rivers today. We cannot have a county where we still have towns like Kathangacini and Rungu that have no electricity at all. We cannot have a county where the county headquarters is on mud.
Na giza linapobisha hodi kote nchini, ni mnara huu pekee unaosalia kutoa mwanga kwenye mji huu wa Rungu. Masaibu yanayowakumba wakazi wa miji ya Kathangacini na Shauri Yako vile vile. Duncan Khaemba, KTN News, Tharaka Nithi County.